Okay, hii ni operation ya jeshi la polisi ambayo inaendelea hapa Arusha, na kama unavyoona hii ni miongoni mwa gari ambayo imekamatwa na jeshi la polisi baada ya kuibiwa. Na awali inaelezwa kwamba gari hii ilitarajiwa kuuzwa, lakini baadaye wale waibaji wa hii gari walitengeneza funguo feki. Kwa hiyo walipolipaki kwenye moja ya duka la Shoppers hapa Arusha, gari hii iliibiwa. Lakini pamoja na hayo, jeshi la polisi limeweza kukamata fedha bandia kutoka mataifa mbalimbali 12 ambazo zilikuwa ni fedha feki. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha Ramadhan Ng'anzi ambaye anatupa undani wa taarifa hizi. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Lakini tunawashukuru sana watu wa duka ile la bidhaa inaitwa Shoppers. Zile kamera zao zilitusaidia kutrace au kufuatilia aina ya gari, sura za watu ambao walikuwa wamefika pale na kuchukua gari hilo. Kwa nitoe wito watu wengi ambao wanafanya biashara kubwa waendelee kufunga kamera za ufuatiliaji kwa jina maarufu CCTV kamera, kwa sababu hizo zilisaidia mno polisi wetu kufuatilia, kujua sura za wale watu, kujua aina ya gari, mavazi yao pamoja na wajihi, ile muonekano wao tuweza kujua. Kwa bado tunashauri maeneo mengi wafunge kamera za namna hiyo ambao matukio yakitokea ni rahisi kufuatilia. Kwa ujumla tumeweza kukamata noti bandia za nchi tofauti tofauti zisizopungua 12 katika misako hiyo. Tuliweza kumkamata mtuhumiwa mojawapo, na alipopekuliwa katika mfuko wake alikutwa na noti bandia za Kimarekani, na baadaye aliweza kuwafikisha polisi nyumbani kwake, na huko nyumbani kwake ndo tuliweza kupata noti za mataifa mbalimbali yakiwemo Marekani, Euro, pesa za Kenya, pesa za Tanzania, pesa za Sudani, Angola pamoja na nchi nyingine ambavyo kama ambavyo mnajionea hapa. Alkadhalika, katika operation hiyo ambayo inaendelea, Operation Kamambe, tuliweza vile vile kuwakamata watuhumiwa uvunjaji pamoja na vifaa mbalimbali vilivyovunjwa na kuibiwa katika maeneo mbalimbali jijini Arusha mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa jumla TV, screen, radio, kompyuta mbili na maeneo mengine ambayo yalikuwa yamevunjwa viweza kupatikana na sasa hivi viko hapo chini kama unavyoweza kuona, na wananchi ambao walivunjiwa na kuibiwa vifaa vyao tunatoa wito wafike hapa polisi waweze kuviona na mwisho wa siku waweze kuvitambua na tutawakabidhi mali zao. Mwingine anapora mkoba na mwingine anajaribu kuzuia watu. Kwa baada ya kupata taarifa zile, tuliamua kuwasambaratisha pikipiki hizi zote, 1, 2, 3, 4, zilikuwa zinatumika kwa nyakati tofauti tofauti, watu watatu mzuka. Leo wanaweza wakapanda hii, je, wakati mnatafuta hii kumbe wameegesha nyumbani, wanatumia hii hapa, baadaye wanaegesha nyumbani, wanatumia hii, wanatumia hii, na mwisho wa siku wakati tunaendelea kutafuta wanawachanganya tena, lakini tunaweza kuwafanikiwa. Kikundi cha pikipiki zao ndio hizo, vitendea kazi zao, tutaendelea kuwatafuta watakaoibuka. Tunashukuru sana pia wananchi ambao walituletea taarifa zile ambazo zimesaidia kukamata kikundi hiki na pikipiki zao, na sasa hivi wako mbaroni. Asante.
Kwa jina mimi naitwa Godluck Samuel, ni mkazi wa Mianzini Arusha. Gari hili lilikuwa nafanya biashara, na kwa kweli tulipokuwa katika harakati za biashara, basi yule mfanyabiashara mwenzangu akafanikiwa kunitapeli akaondoka na gari. Lakini nilichokifanya wakati ule ule nikaripoti kwenye jeshi la polisi. Kwa kweli sina maneno mazuri ya kushukuru. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa yote, lakini nishukuru jeshi la polisi. Huwezi amini kwamba ndani ya masaa 24 baada ya kuripotia gari lile, ile gari ilienda kupatikana mpakani mwa Namanga na mpakani mwa Tanzania na Kenya, yani Namanga. Na labda nimalizie tu kwa kusema kwamba jeshi la polisi sio vile linavyoonekana, lina maono ya kimungu ndani yake. Asanteni sana.